Bwana Motra, kwanza inakuaje mzee?
Fresh sana baba, mambo ni aje?
Shwari kabisa. Nataka tuzungumze kwanza kidogo kuhusiana na Boomplay leo imewaleta hapa na nini kama wasanii, fursa ama platform hii ya Boomplay unaionaje kwako?
Mimi naona ni vizuri kila siku tukiwa tunakutana, tunafanya vikao kama hivi, tunashauriana. Nafikiri na wao watakuwa wanapata mawazo mbalimbali, watu wasanii wanapitia mambo mengi. Watu wana mambo yao moyoni mengi ambao wanatamani labda serikali wasaidie, wanatamani labda Boomplay kama platform kama hizo za kuuza muziki. Hamna bongo yani ile kiivo kama nchi za wenzetu. Wenzetu wako serious kwamba muziki wanachukulia kama kazi, kuna watu kibao ambao wanasaidia kufanya kazi zao ili ziende. Kwa hiyo mimi naona ni kitu kizuri tunapokuwa tunakutana hivi, nafikiri wao pia wanapokuwa wanafanyia kazi kitu kimoja kimoja, kitu kimoja kimoja, kwa sababu najua bongo si ni wavivu. Lakini wanapokuwa wanafanya kazi kitu kimoja kimoja kila siku tunavyozidi kuambia, lazima kuna siku tutabadilika tu. Tuombe tu Mungu aendelee kutusimamia.
Umetaja nchi za wenzetu na nafahamu ulikuwa SA kwa ajili ya ile Castle Unlock na umeenda kule, tulikuwa tunaona ukishare baadhi ya picha na nini, na kuna picha umepiga ukiwa na Nasty C. Labda nataka kufahamu experience ya kule, lakini utaniambia pengine kama kuna chochote kime happen, kwa sababu nimeona kushare picha na Nasty C, maybe kuna something ambayo itakuwa ime happen kwenye collab na nini.
Ya, yani kule kuna vitu vingi. Kwanza kicha kwanza unapotoka kwenye nchi yenu unakwenda kwenye nchi ya wenzenu, hata wao wanapotoka kule wanakuja huku, kuna vitu vingi wanakutana navyo vipya. Si umeelewa? Nchi zetu wako serious sana. Kwa mfano kama South Africa wako serious kwenye vitu vingi. Ukiongelea sanaa ni watu wanasapotiana wao kama wao. Media zinasupport watu wao, asikwambie mtu. Yaani wewe unaweza kuwa una perform hapo umetokea nchi yako huko hivi, sijui Tanzania si wapi. Ikawa kwa sababu kule kunakuwa kuna unaweza kukuta show sehemu moja ambayo kuna show moja Castle Lite, kuna show kama tatu zinafanyika lakini za Castle Lite. Hapa na perform msanii huyu, hapa perform msanii huyu. Kwa hiyo watu wanachagua waende sehemu gani. Lakini unaweza kushangaa kwenye sehemu labda ya wasanii ambao wa SA labda watu wao wanakuwepo wengi, wanaenda wengi, au wanaweza kaondoka watu wakaenda kwa sababu ni watu wao. Sijui umenielewa. Sio kwamba hawaoni, hawapati nafasi ya kuwaona, lakini kwa sababu nafikiri serikali yao ina value, media zao zina value, watu wao wamepewa labda elimu namna ya kuweza kuishi na wasanii wao, kuwapenda, kupenda cha kwao. Kwa hiyo nimekutana na vitu vingi, nimeona vitu vingi, wasanii wenyewe wanavyopewa value hiyo wanakuwa wako serious. Unajua sisi bongo bongo sometimes msanii unaona unafanya tu sababu unakuwa value ya kitu chako inabidi wewe mwenyewe ujivalue mwenyewe. Yaani inabidi ujipe nafasi mwenyewe, ujithamini mwenyewe, hamna mtu atakuthamini, sio umeelewa? Lakini mimi naona kama tungepata nafasi serikali pia ikaanza kutuangalia kwa undani, yani waziri akakaa na sisi ni nini kifanyike, yani sio umeelewa, serious in deep. Sasa tukabadilisha sanaa yetu kwa sababu muziki ni kazi. Asija kwambia mtu sio kafikiri kwamba eti South Africa watu hawajui ngoma zetu, watu wanasikiliza sana ngoma zetu, wanajua, wanazipenda. Yeah, unakutana na watu wanatujua, wanatupenda, wengine hata sio bongo. Unamwambia mtu mimi ni msanii natokea Bongo, watu fulani fulani angia Instagram anakucheki, anastaajabu, nishawahi kuingia kwenye page siku moja, unaona si umeelewa? Lakini ni namna tu ambavyo wao wanakuwa wanathaminiwa. Ndio umeelewa? Nafikiri pia na serikali yetu ingeona namna ya kututhamini kama wasanii. Sisemi labda watuthamini, ila labda sisi wengine ambao tunakuwa tunachikia tunakuwa hatuioni hiyo thamani ambao wanatuonesha. Labda waanze sasa kutuonesha, sasa tuanze kuona kwamba na sisi bana tunathaminiwa na yeah.
Picha yako na Nasty C, labda kuna chochote kile kimetokea?
For the first time kwanza sisi tumeenda SA, atienda kama si ile kama vibe tu kwenda ku vibe tu kawaida. Sisi tumeenda kwa ajili ya kujifunza. Afya tumeenda ki VIP, tumeshikia hoteli za gharama kuliko hoteli yote SA, tumeishi maisha ya gharama kuliko watu wote. Tuko backstage na kina Nasty C, umeelewa, tuko na kina Swiki, yani wasanii wote ambao unawafahamu ambao waliperform tulikuwa nao, kina Cassper, kina AK tuko nao, umeelewa. Mipango ya kufanya ngoma ilikuwepo, lakini unajua kila mtu anakuwa na taratibu zake. Tumekutana nao, tumeongea nao, imekuwa ni namna ya kuongea na kucommunicate. Kwa hiyo nafikiri muda sio mrefu, kwa sababu kila siku naendelea kucommunicate na watu ambao nimekutana nao kule, nimetengeneza connection yangu nzuri ambayo mimi naweza nikarudi SA saa yote, ukizingatia kwamba wenzangu walirudi siku 4 before, ila mimi nikaendelea kubaki. Nimerudi juzi kwa mkia jana. Nilibaki kule kwa na shoot video na ngoma nilifanya na Jinako na Niki itatoka soon, tulishoot kule SA. Na pia kuna namna ambavyo kuna vitu vingine kwa najaribu kuweka sawa connection na nini. Kwa hiyo inabidi sasa hivi tuje kwa ukubwa zaidi, Kiafrika na duniani zaidi. Yeah man.
Labda ngoma itakuwa inaitwaje? Unaweza ka break kidogo hapo.
Nafikiri ile ikifikia hapo itakuwa ni exclusive, lakini ni vizuri kushare na watu kwamba sisi tunathaminiwa, afu wenzetu mpaka chamtema wanatuonea wivu. Muziki wetu ni muziki fulani ambao unapendwa, una nini, namna ambavyo inabidi tutengenezewe namna ya kuanza kupiga hiyo hela. Kwa hiyo somo kama la Boomplay kwa siku ya leo mimi nimeona ni kitu kizuri.
Natamani kwenye masomo mengine, kwenye vikao vingine ambavyo watakuwepo Boomplay, kuwepo na serikali na namna ambavyo tunaweza tukawashawishi waweze kutusaidia sisi kama wasanii. Si umeelewa? Yeah man.
Bwana Motra, kama tuna chochote cha mwisho nataka kumalizana sasa hivi.
Shukran sana. By the way, na ngoma yangu inaitwa Cassava, naweza nikaiachia saa yoyote, ni kuna namna. Kwanza nilikuwa nataka niachie toka jana, lakini leo nilivyokuja hapa nikakutana na Boomplay, the way tulivyokaa tukaongea hapo, nikaona kwamba kuna namna inabidi nifanye namna kwa ajili ya promotion, inabidi niongee nao labda before hatujaondoka hapa, nikishaongea nao nikapata namna na iachiaje, naweza nikaiachia leo au kesho. Kwa hiyo watu wategemee ngoma yangu inaitwa Cassava, nimefanya na S2 Keys. Bax alipiga mwanangu nani Whozu, kuna South South kule, lakini ni bonge moja la ngoma. Watu wategemee kitu kikubwa, ina video tayari. Sasa hivi niko serious Motra The Future. Afu na kitu kingine ambacho watu watakuwa kijue, nimekuja nikafikiria inabidi niwe msanii fulani ambaye ni classic duniani, inabidi tuende duniani mbali zaidi.
By the way, mimi ni miongoni mwa marapa ambao nawakubali. Unajua zile, mimi na appreciate sana unachokifanya mzee.
Ashukuru sana, na mimi nilichokiona ni kwamba kuanzia sasa hivi, kuanzia leo nibaki Motra kama Motra, jina langu itakuwa Motra, The Future is now, volumes na nini na mangoma kibao. Kama nitakuwa na jina lingine nitawaambia, lakini kuanzia leo sitaki mtu aniite tena Babaako. You know what?
Kwa nini umetaja Babaako? Najua ili ilizua mgogoro kidogo kwa sababu kuna tunafahamu Jonijoo anaitumia hii. Umeamua kuacha kwa sababu hiyo au kuna sababu zingine?
Mimi niache kwa sababu kwanza haijakaa kibrand ya mtu kufika mbali. Dunia, ukifika duniani nchi za wenzako ndo utajua. Kuna majina unajua yanaumba. Kuna namna tu unakuwa unajiita, unafika sehemu mbele za watu Babaako, so babako what? Tumeelewa. Kwa hiyo nimejifunza, nimegundua kwamba inabidi nianze kwenda na Motra The Future. The future is now. The future is now. Watu wanataka waone hiyo future, sio majigambo tu tena. Tumeelewa. Kwa hiyo wherever it is, mwanangu Jonijoo ni mwanangu before. Hata kama sasa hivi hatujaionana na nini, lakini mwanangu namkubali, anajua. Kwa hiyo kama ameamua kutumia is good. Kuanzia nao nitakuwa Motra The Future, the future is now, wherever utakavyopenda kuniita, lakini peace out.
Bwana, naomba sana, asante sana kwa time yako mzee.
Shukrani mzee sana kwa SNS.
One love.
Nafuatilia, napenda kuangalia Simulizi na Sauti, napenda sana mwanangu. Natamani pia siku moja nije kwenye meza pale nikae na Sky tujadili, napenda kujifunza. Yeah man.
Anytime mwanangu unaweza kudondoka pale au sio?
Sana mkuu, shukrani sana.
One love Motra.
Shukrani sana.
You already know.